Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava kibongo bongo, ni Zuchu bana. Nazungumzia kwenye upande wa wasanii wa kike, A-list ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, of course hautaweza kumtaja Zuchu. Naweza nikampa nafasi ya kwanza kwa wasanii wa kike kibongo bongo ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Na tunafahamu kwamba Zuchu yupo kwenye lebo ya WCB Wasafi, lakini pia Zuchu yeye ni mpenzi, namzungumzia mpenzi wa Diamond Platnumz kwa sababu walifunga ndoa na vitu kama hizo, si ndio? Japokuwa watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba inabidi uforce uolewe na Diamond na vitu kama hivyo, olewa olewa, lakini dakika za mwisho tukaona picha wametupostia kwamba wamefunga ndoa na vitu kama hizo. Lakini kumekuwa na maneno ambayo watu wakisema kwamba hiyo ndoa ambayo imefungwa ni ndoa fulani hivi ambayo ni ya mchongo, ni ndoa fake, lakini hakuna mtu ambaye anajua ukweli halisi zaidi ya kwamba ya Zuchu mwenyewe pamoja na Diamond Platnumz. Lakini sisi kama mashabiki tunajua kwamba these guys wamefunga ndoa basi, ndivyo. Sasa bana, mnaambiwa Zuchu anasema kwamba tangu awe kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, of course hajawahi kuhongwa pesa yoyote na Nasib. Nisikilize kwa umakini, anasema kwamba ameingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, mnaelewa, hajawahi kuhongwa chochote kwenye issue ya pesa ama nini na Diamond Platnumz kwa sababu yeye anafanya kazi, mnaelewa. Kwa hivyo hadepend pesa ya Nasib kwa sababu yeye mwenyewe anafanya kazi, anaachia ngoma, anafanya videos, anafanya shows. Kwa hivyo mara nyingi huwa anatumia pesa zake yeye kama yeye, lakini hajawahi kuhongwa na Diamond Platnumz, ndivyo. Hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii kauli ambayo ameizungumza Zuchu. Je, ni kweli kwamba Zuchu hajawahi kuhongwa pesa na Diamond Platnumz? Niambie mtazamo wako ni upi, na je, wewe mpenzi wako ambao upo naye sasa hivi, je, ameshawahi kukuhonga? Hii ni Kasako Media, mimi 24/7 Shaxi, chao.
Sijawahi kuchota hela za Diamond jamani. Mimi nafanya kazi, mimi sinafanya kazi, si mnaiona naachia nyimbo. Sinafanya kazi, yeah, I have my own money.
Maliza.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.